Yes, alright. Wakati wimbi la mapigano kati ya Hamas pamoja na Israel likiendelea, ripoti zimekuwa nyingi, ukiachana na ripoti kuhusiana na hii ambayo imeripotiwa leo hii ya Mtanzania ambaye amefariki dunia katika mapigano haya Israel pamoja na Hamas, akiwa ni Mtanzania wa pili. Lakini inasemekana ya kwamba wanawake wa Kipalestina wanafanyiwa udhalilishaji ikiwemo kubakwa na wanajeshi wa Israel.
هل فعلا استخدمت حماس اغتصاب النساء كسلاح؟
Stories of women sexually assaulted.
Young girls who were raped.
You've heard of the rape of Israeli women?
Raped them. حتى بايدن مرة أخرى كرر تهمة للفلسطينيين بلا دليل. مع نهاية الفيديو حتفهموا خيوط كتيرة في رواية كبيرة عنوانها اغتصاب حماس للنساء. تعالوا نتعرف على أبطالها واحد واحد.
Ripoti kutoka kwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba anasema ya kwamba Mtanzania mwingine amefariki dunia katika mapigano ambayo yanaendelea kati ya Israel pamoja na kundi la Hamas. Na mheshimiwa waziri anasema Mtanzania huyo alipoteza mawasiliano na ubalozi wa Tanzania nchini Israel na amebainika kuuawa Oktoba 7 ya mwaka huu 2023. Mtanzania huyo ambaye anatambulika kwa jina la Joshua Mollel alikuwa ni Mtanzania ambaye alikuwa masomoni Israel pamoja na wenzake na alitoweka pamoja na Clemence Mtenga ambaye pia alibainika kufariki dunia. Mwili wa Mtenga mwenye umri wa miaka 22 uliwasili nchini ilikuwa ni Novemba 27 ya mwaka huu 2023, na hii ni kwamba maziko yalifanyika Novemba 28 mwaka huu kule wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro. Na Mheshimiwa Waziri Makamba anasema ya kwamba huyu ni mwingine sasa wa pili. Waziri Makamba katika taarifa ambayo ameitoa leo tarehe 14 kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X anasema ya kwamba serikali imejulishwa na serikali ya Israel kuwa Mollel mwenye umri wa miaka 21 aliuawa baada ya kutekwa na kundi la Hamas na ilikuwa ni Oktoba 7 ya mwaka huu 2023. Vita kati ya Israel pamoja na Hamas vinaendelea kupamba moto, na ripoti ambazo zipo mpaka sasa hivi ni kwamba waziri wa Israel Benjamin Netanyahu anasema ya kwamba wataendelea kuwashambulia Hamas huko Gaza mpaka waibuke washindi, la sivyo basi wataendelea kutuma wanajeshi zaidi na zaidi. Ripoti kutokea kwa mwanadada na Lay by Nature ambaye nimekuwa nikimfuatilia akiripoti matukio mengi kweli kweli kupitia TikTok pamoja na Instagram, anasema ya kwamba wanawake wa Palestina wanadhalilishwa kwa kubakwa, kwa kufanyiwa vitendo ambavyo ni vya udhalilishaji, ikiwemo kuchukua nguo zao za ndani, kuwadhalilisha, na matendo haya yanaripotiwa kufanya na wanajeshi wa Israel, kitendo ambacho watu na jamii ya kimataifa inaendelea kulaani zaidi na zaidi.
There's a very disturbing video circulating the internet of a Israeli soldier going through the drawers of a Palestinian woman and taking out her lingerie and panties and profusely calling Palestinian women sluts and whores. And he continues to say that he always knew that underneath all that clothing, Palestinian women were always the sluttiest. And I want you guys to know that if they have the audacity to post a video like this onto the internet, think about what they're doing to Palestinian men, women, and children that are being held hostage in Israeli prisons. Think about what they're doing to Palestinian women and children right now in Gaza. My whole thing is that if this was a Palestinian man who did the same thing and posted a video like this onto the internet, this would be broadcasted on every major news outlet from CNN, BBC, Fox News. Every major publication would be headlined with a Palestinian man going through the intimate drawers of a Israeli woman. But the fact that it's an Israeli soldier, no one bats an eye. And I think this speaks to the fact that every day Israel is doing something more and more nefarious and disgusting and disturbing. So these videos like this can come out, and now we're so desensitized that we don't even say anything about it. But this is so disgusting. It is so disturbing. And I cannot imagine